Huyu binti inawezekana tunamuona tu juu juu, lakini kuna baadhi ya vitu hivi ambavyo ningetamani mvifahamu. Wanasema uchungu wa mwana haujuai mzazi, na ni kweli uchungu wa mwana huyu aliyesimama mbele wazazi wanaojua vizuri, kwa sababu ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 miaka kama 20 na hivi ambayo imeshapita tayari, mama pale alikuwa hospitali na baba alikuwa pembeni yake akimsindikiza kwa maombi, na siku hiyo ndio siku ambayo familia hii ilibarikiwa kumpata huyu mrembo ambaye tunamuona hapa mbele. Wazazi baada ya kutafakari sana na kuisoma Biblia wakaona jina la Debora litamfaa binti huyo, kwa sababu Debora kwenye Biblia, wasomaji watakumbuka, alikuwa na sifa ya uongozi. Naomba tumpigie makofi mengi binti huyo. Hiyo ni sifa yake ya kwanza, ni binti kiongozi. Lakini isitoshe,